Asalamu alaikum. Hali zenu? Alhamdulillah. Sasa kwa tumekuja kuanzisha kisima sasa hapa, lakini tumepima tumekuta ile pesa tulikuja nayo haitoshi, futi 258,
Sasa hapo pataka mashine
na sisi tumekuja na pesa ya futi 120,
na 20. 120.
Lakini tumepima tukakuta hizi futi. Sasa ngoja tuzungumze na ndugu zetu kule, tuelezee, huenda tukapata mtu akaweza kutuma. Maana pesa ile tumwa ni ndogo, ni ile ya kuchimba visima vya kawaida. Ili tuweze kuchimba kisima tupate maji, ni lazima tuje na gari kubwa, ile mashini kubwa, na ile mashini kubwa si chini ya 500,000, pesa nyingi. Hii hisabu aliotoa ni nani?
Wakati huo.
Unajua mimi Bujra aliponipigia simu nilimuuliza kuwa je, ni futi ngapi? Akanambia ni futi kama 120 150. Sasa alomwambia hivyo
Kile ni futi 106 urefu ndani. Hiyo ndio futi ilichimbwa kile kisima mwaka 2017.
Na mlipata maji?
Maji yalipatikana.
Alafu
Alafu
akauka.
Nafikiri ili kwa sababu pale venye ilichimbwa.
Hizo hayo maji yaitwa surface, ni yale maji ya juu.
Nimejajua haya. Kwa hivyo
Sasa wenye alichimba alisema maji imepatikana.
Hata surface ya maji ya juu.
Basi brother Bujra, tumefanya kazi yako, tumekuja mpaka hapa, lakini hisabu ya foot ziko tofauti. Ni kweli kuna kisima kimechimbwa hapa kimeenda futi 105, lakini hiko kisima tayari kimechimbwa na maji yashakauka. Kwa nini imekauka? Kwa sababu ilikuwa yafaa waende chini zaidi, kama inavyotuambia mashini yetu, ni lazima waende futi 280. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaja hapa tuko Ramisi Mafisini na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuitikia mwito wa ndugu yetu Bujra Muhammad kutoka Mo Media. Alinipigia simu akanambia kwamba watu wa kijiji hiki wahitaji maji. Ili wapate maji ni lazima waende masafa marefu. Hivi sasa mkitaka maji mwenda
Huko chini chini huko.
Na alhamdulillah nikapata mfadhili wa kuja kuwachimbia kisima, tukidhania kuwa ardhi hii futi zake ni takriban 120, lakini tulipofika hivi sasa hapa tukakuta mambo yako tofauti. Tulipojaribu kupima na mashini tukaona ya kuwa futi za hapa zimeenda mpaka futi 288, na hizo ni futi ambazo ili tuweze kupata maji ni lazima tupate gari kubwa lile, na gharama ya kuweza kuchimba kisima kupitia gari kama hilo huwa ni zaidi ya shilingi 500,000. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata mfadhili aweze kutupatia hiyo shilingi 500,000 na tuweze kuwachimbia kisima hapa. Ama hii pesa ambayo niliyopatiwa na mfadhili wetu wa kuja kuchimba kisima sawa na futi 120, inshallah tutaenda kuwachimbia watu wengine, lakini ikiwa ni hapa hatutoweza kuchimba kwa sababu ya gharama ni kubwa. Wamefurahi waliposikia kwa watu kuwachimbia kisima, na ndio malengo yetu.
Sisi ilikuwa tumeshukuru kupata maji, lakini sasa kwa hivyo mambo yamebadilika. Mahali ambapo pana maji ni parefu, ataka kupatikana pesa za kutosha, na sisi ni wanyonge, maji yatoka mbali, na hapa kwetu tuna msikiti wetu pia unatupa shida mpaka tukatafute maji ndio tufanye shughuli zetu za Kiislamu.
Sisi tulikuwa tumefurahia tulivyoona, tukajua tutapata maji tusaidike, maana tupata shida na maji hapa msikitini, mpaka tufuate maji huko chini tuweke watu wakiswalia hapa msikitini. Lakini kwa vile mahesabu hayakuingiliana, inasemekana hapa mahali mparefu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ijalie tupate mfadhili mwingine ambaye atatusaidia hapa, maana tuwapata shida sisi wamama wazee, mpaka watafutiwe maji huko mbali sana, yani twapata shida kuhusu maji. Kwa hiyo tunaomba jamani.
Basi tuombeni Mungu jamani. Tuombeni. Sisi na yeye tulikuwa tunataka mpate maji, lakini ndio hiyo haikuwezekana. Pengine labda ilikuwa tuchimbe hivyo hivyo, la kama hatukubeba mashini tungelifeli, tungerudi tukachimba, ikifika kati na kati mara ikakatika, mfadhili aongoja kisima huku Tukamwambia bado hakijakamilika. Vipi hakijakamilika? Kesi nini? Lakini alhamdulillah vile kwa tumebeba mashini imekuwa bora kujua kama hapa hatuwezi kuchimba kwa mashine ya kawaida, ni mpaka gari. Sawa, tuombeni Mungu, tuombeni Mungu tutapata inshallah. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.